Hujambo na karibu sana kwenye mwendelezo wa ripoti ambazo kila siku huwa nakufahamisha kutoka katika nchi mbili ya Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Na leo pia nitapata nafasi ya kufahamisha taarifa kuu mbili ambazo zimeshika gumzo huko Urusi, ambapo utasikia taarifa ya mwanamke mmoja ambaye amekamatwa wakati akijiandaa kufanya shambulio la kulipua baadhi ya maeneo huko nchi ya Urusi. Lakini pia nitapata nafasi ya kukufahamisha kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao umefanyika Machi 15 hadi Machi 17. Je, Vladimir Putin amerudi madarakani au amepinduliwa? Karibu sana na ungana nami mpaka mwisho wa taarifa hii. Haya yote utapata kuyasikia kiundani kabisa katika mwendelezo wa taarifa hii ambayo nakufahamisha hivi sasa. Na kabla ya kupata hizi taarifa zote, basi nakukumbusha kugusa neno subscribe ili pia usipitwe na hizi ripoti zote ambazo kila siku huwa na kufahamisha. Shirika la usalama la shirikisho la Urusi FSB lilimzuia mwanamke wa Urusi mwenye umri wa miaka 24 ambaye alikuwa akipanga shambulio la kigaidi dhidi ya reli huko Crimea. Kituo cha mahusiano ya umma cha FSB kiliripoti juu ya taarifa hiyo kwa kusema FSB ilizuia jaribio la kutekeleza kitendo cha kigaidi katika Jamhuri ya Crimea kwa sababu ya matendo ya huduma hiyo. Mwanamke mmoja Mrusi aliyezaliwa mwaka 1999 alifungwa gerezani wakati akijiandaa kufanya kitendo cha kigaidi kwa kuchoma kifaa cha reli ya Crimea ili kuvuruga vifaa vya kijeshi, ambapo pia imesadikika kuwa vifaa vya kujiminiwa mwenyewe na vifaa vya mawasiliano ambavyo vilitumiwa kujadili uhalifu uliopangwa na mratibu wa Ukraine vilikamatwa kutoka kwa detainee. Ofisi ya tawi ya FSB ya eneo la Crimea na Sevastopol iliwasilisha mashtaka ya uhalifu chini ya kifungu cha 30 cha sheria ya makosa ya jinai cha Urusi sehemu ya kwanza na kifungu cha 205 sehemu ya kwanza ambacho kinahusiana kujitayarisha kwa ajili ya shughuli ya ugaidi, kuhusika kwa mshtakiwa kwa uhaini wa hali ya juu pia kwa mujibu wa kifungu namba 275 cha sheria ya makosa ya Urusi. Kulingana na video ya ulinzi wake iliyosambazwa na FSB, mwanamke huyo alikuwa akifanya kazi Wizara ya Ulinzi ya Ukraine, Mkuu Kurugenzi ya Ujasusi. Mfungwa huyo alisema kuwa upande wa Ukraine awali uliwasiliana naye kupitia Telegram. Baada ya hapo waliwasiliana kupitia mjumbe wa Viber. Alifafanua kuwa alijitoa kama kurugenzi kuu ya afisa wa ujasusi, baadaye akithibitisha hilo kwa kutuma video yake akiwa amevalia sare za kijeshi na kushikilia bendera ya Ukraine. Kwa mujibu wa maelezo hayo, afisa huyo alieleza kuwa lengo kuu lilikuwa ni kuonyesha kuwa kuna baadhi ya watu wetu Crimea. Afisa huyo alimwahidi mwanamke huyo kwamba angemsajili kama wakala wa ujasusi wa Ukraine na pia kumpa tuzo ya pesa paundi 500 hadi 1000. Taarifa nyingine ni kuhusu uchaguzi mkuu wa Urusi uliofanyika kuanzia Machi 15 hadi Machi 17 mwaka 2024, ambapo takribani asilimia 95.08 ya kura zilizopigwa zilikamilika kuhesabiwa, na baada ya kura hizo kukamilika, tume ya uchaguzi ya CEC nchini Urusi ilitangaza rasmi matokeo ya mshindi wa kiti cha uraisi, ambapo Vladimir Putin ameibuka kidedea tena kwa kuwa mshindi wa kura takribani asilimia 87.32, na mgombea wa chama cha kikomunisti Nikolai Kharitonov yeye ameishia takribani kura asilimia 4.28, akiwa amefuatiwa na mgombea wa chama cha New People Party ambaye anaitwa Vladislav Davankov, yeye ameibuka kwa kura asilimia 3.85, na mgombea wa chama cha Liberal Democratic Party of Russia ambaye anaitwa Leonid Slutsky akiishia kura asilimia 3.15. Baada ya matokeo kutoka au kutangazwa, Rais Vladimir Putin alisema kuwa ana mpango wa kukutana na wagombea wengine wa urais siku ya Jumatatu.
Rais wa Palestina Mahmoud Abbas yeye alitoa pongezi zake kwa Vladimir Putin kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa Urusi na kumtakia kila la heri katika kutimiza wajibu wake pamoja na kufikia malengo na kazi ambazo kwa sasa zinawakabili watu wa Urusi. Abbas pia amesisitiza kuwa anajivunia uhusiano wa kirafiki kati ya Palestina na Urusi, huku akitoa shukrani zake za kina kwa Moscow kwa kuunga mkono haki za watu wa Palestina. Asante kwa kuendelea kuifuatilia JMTV. Asante sana kwa muda wako. Endelea kuwa karibu na JMTV kwa habari hizi za matukio yote, lakini pia usisahau kugusa neno subscribe ili pia uwe sehemu na mwanafamilia wa hizi ripoti zote. Asante. Hii ni JMTV.